Mtu unaweza kuja tu Mombasa hivi halafu urudi bila hata Amina.
Nyakundi.
Eh.
Kwani umekaa hii Mombasa siku ngapi?
Nimekaa nikiwicha kwanza tulisukia hapa kwa Mombasa Terminus. Ilikuwa
Terminus ama Terminus?
Terminus. Ilikuwa last year November. Nimekaa hapa one week.
So how is your experience venye umekaa Mombasa?
Okay, my experience has been quite exhilarating. Nilipata Mudigo, nilipata msichana Mudigo. Huyu demu alikuwa anahitaji matumizi mengi sana sana. Alafu Wadigo nasikia wanapenda sana chuma. Sijui mbona hawezi tembea pale ambapo ni
Chuma ya kujenga ile, wanajenga na chuma.
Of course sasa mkutana leo jioni amekuomba chuma, unashindwa wewe, kwani ulikuwa na msingi ready, sasa hivi umeanza kusema kuomba chuma ya pira. Mtu nilishangaa. Alafu nilikuwa nakwambiaje, watu wa Mombasa mwache kuwa kwa vivu. Imagine mbuzi kazi yake ni kukula na kuligwa. Nyinyi mkolezi hamwezi kuna nazi, mnaachia mbuzi hakuna nazi. Unajua mnashangaa mbuzi mwenye hata hajui atachinjwa lini, mnamwachia kazi ya kukuna nazi. Hata choka. Lakini apart from what I've experienced the other side, the ocean view was amazing. Nilienda Indian, deep Indian.
Uliogelea?
Eh?
Did you swim?
Ah. Kuogelea nishazoea Kawangware kwa chakula za Wakikuyu. Sasa ninakuja tena kuogelea hapa Mombasa. Na wazungu walikuwa na vile siku hizi wazungu wa Mombasa ni maskini.
Au kupata mzungu huko?
Mzungu anakuomba fegi. Hakuwa na kazi nyingine. Ah, Mombasa haijanifurahisha sana.
Na vile inasemekana Mombasa ni raha.
Alafu Mombasa ni raha kwa watu wenye hawana pesa because unaweza chukuliwa ufanyiwe chenye wanakufanyia alafu wakupatie pesa. Lakini kama uko na pesa hauna raha, juu watu wanapanga kukutapeli. Kama mimi I was really trying to protect my property, that's why nilikuwa na kaa indoors sana kwa my fira.
Fira.
My fira like ile fira zile nyumba.
Villa. Villa.
Who was feeling it? Si ni mimi. So I was in a fira and it was fun. Ilikuwa inaitwa Shushan Fira House. Fira iko pale Diani, Ukunda, ya kwa barabara tu. Ha, jamaa kuna nyumba poa, tabia ndo mbaya. But wako sawa. So kama unataka kuficha.
So una plan kurudi lini tena huko?
No, I was planning when I get my next salary, I would purposely dedicate it for Mombasa. Sababu unajua tukikula starehe Nairobi, nani atakula starehe Mombasa? Na wanasema hapo na hapo inachasa kipapa.
Haba na haba. Sio hapo na hapo.
Ah, ni hapo. Ukiwa na hapo na hapo,
Haba. Haba.
mbona mnang'oa? Kama ni hapa ni hapa. Kama ni pale ni pale, na kama ni huku ni huku. Zote zinachaza kipapa. It depends nao kipapa yako ni ya chuma ama ni ya plastiki. But my experience has been amazing. Sasa tuko kwa Mombasa Terminus. We are headed Terminus.
Terminus.
We are headed to Nairobi. Kawangware here we come with a pangi. Na si pangi ya pombe, ile pangi ya pa pa pa. Any more information you would like to know from me?
Did you like get a girlfriend from Mombasa or something?
A girlfriend watapita tu, hata nangoja my age.
A wife?
No, right now saa hii miaka yangu niko 25, nafaa kudate mtu ako 60 years, ndio hakuna kuumizana sana. Najua hii mchezo pia haitaki hasira. Huwezi kasirika ukitaka starehe. Si mnapelekana mbio ni kama hata mnataka kuuana na mko duniani bado. So for now acha nibaki na oh, kuna China nimepatiwa mpya hapa Mombasa.
Naitwa nani?
Inaitwa Abdulrahman Nyakundi Fataki. Yani anaita sasa hii chumbi ya Wadigo na kuna wanawake nilipata Mombasa wana Wadigo na kwani wale
Na Waswahili.
si Waswahili, Wadigo na Amina. Kuna msichana nilipata Amina mwenye viungo vyake ni extra. Anaitwa hiyo kabila hiyo.
Wadigo na Wagiriama.
Wagiriama kwa si Kichengetile Ngwale. Nilipata mchukua Kichengetile Ngwale. Msichana ako na hasira.
Mmekatilili ama Kinjekitile ngo?
Hao wote wamemeza tu, wamezana tu, wamekatirini meza.
So naomba nijikutue moja kwa moja naelekea.
Sawa, karibu tena Mombasa wakati mwingine.
Asante Nacha.
Tunafurahi kukuhost huku.
Asante my hostess. Siku umenihost ndugu yangu, lazima nikubali ya kwamba umenipokelea vizuri. Alafu huko naona nyinyi tabasamu kila time, kazi mwafanya lini tu? Kuna kazi zingine ukifanya ufai kutabasamu.
Sasa umejifunza misemo gani toka ukuja huku?
Oh, misemo. Kuna moja ambayo ni kumbe nimekuwa nikiongea vibaya huko Nairobi. Eti paja si pacha si pacha kama ni pacha. Kumbe ni paja si pacha kama ni paja. Hiyo ndo the right pronunciation. Hiyo ndo nilijua. Alafu pia kuna msemo mwingine wasema wankula huu biliani na mnazi umeachia nani? Wankula huu biliani na mnazi umeachia nani? Hivyo basi nawahimiza ya kwamba ukicha Mombasa, epuka sana watoto wa wahenga. Wao ndo wamepotea, ndo wanauza bangi siku hizi.
So my people, tuweke mchezo kando because the last time and the only time mchezo ilinilipa ni viboko nikiwa high school. Let's go now to business. Welcome to the magnificent, scrumptiously and pompously endowed SHUSHAN VILLA, located in Diani, Jasmine Gardens. I know the Jasmine, the woman, I know maybe you are heartbroken by Jasmine. Okay, serious. Jasmine, the garden, the flavor, you know. Now, as you can see, I know most of your relationships are insecure. I know most of you have insecure relationships, but we first ensure that security-wise, you are secure so that you can get time to fight your insecurities. Yeah, so you see, as you can see, electric fence, blah, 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 blah. That's how we do in SHUSHAN VILLA, and we welcome you all. As you can see, look at the ambience. I hear the people call it ambience, ambience. The most important thing is it's a good place. It's a place you can go out, you can stand out and chill, and there's no problem, and there's nothing you can do about it. You just get time to go there and have fun. So Jasmine Gardens, it's in Diani. Now look at this, the stairs. Do you know the last time I saw such staircase is when I went to Rome? But it was in a dream. The dream ended later fast. But at the end of the day, I saw this design. Look at the stairs. I was the one who was taking this. This I was running, rushing down to go out and enjoy the ambience. As you can see, the stairs are amazing, amazing place. This place, if you are in Diani, you find yourself in Diani and you have no place to stay, you can stay with your family, with your friends. In fact, even your enemies, they might start respecting you. You know, our enemies sometimes despise us because we don't go to good places. Get time, go to good. Look at the bulb. It's not the bulb of 40 pop. Okay, we don't charge you in anyway, even if it's for a million. So you can call the number if you are in Diani or in Mombasa and you need a place to say, look at the ambience. Oh my God. Now, the living room. Most of us in our houses, we have sitting rooms. But now this is a living room. The difference between a living room and a sitting room, in a living room, you are living large. In a sitting room, you are just seated to wait for time to go and sleep. Okay, I've seen a lot in Kisii. I will come and live in Mombasa. Yeah, the living room is amazing. Look at the car, the sitting and everything. Now the bedroom. You know, most of the plans, the big successful plans we make, we make them in the bedroom. And it's not about maybe the other one. When you dream, that's when you find the right things. In fact, when you're about to sleep, that's when you find the best business ideas. So you need a good place to lay your head. Eh? To lay your head, head ya H, head 30 of H. So we have amazing bedrooms. Yeah, this one has 4 bedrooms. In fact, we have the other one up there. Later, I will do a video to show you. There's a place up there where even if you go and stay, I've forgotten the name anyway. The place was so good, I went to enjoy, not to cram the names. Yeah, so that is, we call it SHUSHAN VILLA in Diani. That's the one of the bedrooms. Yeah, I don't know how we call them. The master, I don't master and suite. Now, the world is very cold, very cold out there. And you need a cold drink to balance the equation. Eh? You see, you know what they say is that moto is moto, the medicine of fire is fire again. So the fridges, we have 2 fridges. You can put whatever you want. You can put even the The bananas, you can put the fruits. Like personally, I wanted my bananas to stay fresh, so I put them there. Another one, look at the staircase. I had to see if the staircase are strong enough, so I went ahead and did my thing, and it was amazing. Another bed there. This bed, if you sleep on it, okay, I don't want to say you never wake up because you will die. Anyway, let's see at this one again. Now that's the up there where you go and just cheery. We have two bedrooms here. If you want to sleep on this, you can sleep. Another one is the living room. Now I want to test. You know, I stepped on this poof to confirm if it is strong enough for people like I have my brother who is heavier than me with 200 kgs. So I confirmed it's amazing. So as you can see, this is the SHUSHAN VILLA. I had to pray to God for bringing me to this place. I had to kneel down and say, hallelujah, thank you God for bringing me to SHUSHAN VILLA. Yes, and my bananas, finally they awarded me with bananas and the tea. I drank, and later on to finish this, I had to do the Kisii pose to show people that I'm a Kisii, and the Kisiis, we can speak English fluently, as you can hear. So guys, if you get time, you go to Diani, you are a summer pani or you are a panning, whatever way, whichever way, even your money is panning you. No, money cannot pan you, you spend it wisely. Come to Diani, call this number, the number there, you will be treated fair. I know life has been unfair to you. You will be treated fairly. So, SHUSHAN VILLA, it's in Diani. Chorus, we shall treat you the way life has not treated you. We won't mistreat you. We will treat you well. Welcome, NYAKUNDI the Actor. Subscribe, and I will be bringing you like 3 episodes of the tour of this place. If you can remember, there's a time I failed in the... Okay, nilianguka kwa pool bwana, nikishoot clip ingine. Thank you so much. Adios. Adios, yes, adios.
Uingie ndani uoge.
Puli ni nani? Ningemuomba si tuende kwake basi nimuombe maji ya puli.
Nakwambia maji ya puli haya ni uingie ndani. Unaona kama wataka kuoga, wavua nguo wabaki na.
Oh. Ungeniambia.
Ah. Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu?
Ha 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 ha. Hey, kwa majina mimi naitwa Nyakundi. Yaani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka base.